Unapopanga kununua simu, swali la kwanza huwa ni moja, nijichange shingapi au ninunue aina gani ya simu? Sababu machaguo ni mengi kutoka Infinix, Samsung, Tecno, Vivo na hata iPhone. Zote hizi zikiwa na uwezo tofauti tofauti, bei tofauti tofauti na hata walengwa tofauti tofauti. Sasa hivi vyote visikuumize kichwa, sababu kuna madaraja matatu tu ya kuyafahamu yatakayo kusaidia wewe kuchagua simu sahihi. Mimi ni Saitoti na unatazama Touti Tech. Daraja la kwanza kabisa ni entry level. Hizi ni simu ambazo ni za bei rahisi zaidi sokoni, ambapo kwa kawaida zinauzwa kuanzia 100,000 hadi 300,000 zikiwa mpya, na huwa zinakuja na specifications za kawaida sana kama vile RAM ya GB 3 au 4, storage ya GB 32 au 64 na kamera za kawaida sana. Mfano wa hizi simu ni kama Itel A70, Samsung A03 Core na Tecno Spark 40. Pia simu hizi huchoka haraka sana na hulemewa katika matumizi mazito kwa sababu hazijatengenezwa kwa ajili ya matumizi mazito. Zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi mepesi kama kutumia WhatsApp na kuperuzi mtandaoni. Lakini haimaanishi kwamba hizi simu ni mbaya, na zitawafaa zaidi watu ambao ndio wanamiliki simu kwa mara ya kwanza, zitawafaa wanafunzi na pia zitawafaa watu wenye budget ndogo au watu ambao wanahitaji simu tu kwa ajili ya kuperuzi mtandaoni na sio kwa ajili ya kamera au performance. Pia hakikisha una subscribe ili uweze kuendelea kujifunza kuhusu teknolojia bure kabisa. Daraja la pili ni mid-range. Hapa sasa ndio mambo yanaanza kuchangamka, sababu hizi ni simu zinazokupa uwezo mzuri bila kutoboa mfuko, zenye bei zinazoanzia shilingi 400,000 hadi shilingi 1,400,000, na zinakuja na specification nzuri kama vile RAM GB 6 au 8, storage ya GB 128 au 256 na kamera nzuri, lakini sio viwango vya flagship. Pia simu hizi za mid-range zinadumu zaidi kushinda entry level, zinapokea software update muda mrefu zaidi kushinda entry level, na pia zinaweza kustahimili matumizi mazito kama vile kuedit picha, kucheza magame, kuedit video. Na mfano wa simu hizi ni kama vile Google Pixel 9a, Samsung A55, Infinix Zero 5G na Tecno Camon series. Na hizi simu za mid-range zitakufaa zaidi kama wewe ni mtu unafanya content na unahitaji simu yenye kamera nzuri bila kutoboa mfuko, na pia kama wewe ni mtu uko kwenye tight budget lakini unahitaji simu ambayo utaitegemea katika mambo mengine tofauti na kuperuzi mtandaoni. Daraja la tatu na la mwisho ni flagship, na hizi ni simu ambazo ni za bei ghali zaidi zinazoanzia shilingi 1,500,000 na kuendelea. Hizi flagship kitaalamu zaidi tunaziita full package, nikimaanisha kwamba zinakupa kila kitu. Zinakuja na kamera nzuri, zinapata software update muda mrefu, zinadumu muda mrefu na pia zina maintain performance yake hata baada ya matumizi ya mwaka au miaka. Mfano wa hizi simu ni kama Samsung S series, iPhone series, Google Pixel Pro series, Xiaomi Ultra series na mengineo. Na hizi flagship zitakufaa zaidi kama una bei ya kununua, na pia zitakufaa zaidi kama unahitaji simu ambayo utakaa nayo muda mrefu zaidi, na pia unahitaji simu ambayo utaitegemea katika kila kitu na kuwa na uhakika kwamba haitokuangusha kwa lolote. Sasa tufanye recap kidogo. Entry level ni simu ambazo zinakupa basics tu na huwa ni affordable. Mid range ni simu ambazo zinakupa zaidi ya basics bila bei ya flagship. Na flagship hizi ni simu ambazo ni baba lao, zinakupa kila kitu kwa gharama ya kiwanja. Asante kwa kutazama. Mimi ni Saitoti kutoka Touti Tech na tutaonana baadaye.